Amsha amsha na Jack TV, amsha popo na Jack TV. Leo nakuletea vipindi mbalimbali vinavyoamshwa na channel ya Jack TV ambavyo vinahusiana na wanyama ambao wanajulikana kwa jina la pundamilia. Najua watu wengi wanajua pundamilia ni mnyama gani, lakini pundamilia ni mnyama ambaye ana rangi nyeupe ambayo inavutia sana. Pia ndani ya rangi hiyo ya ngozi yake kuna rangi nyeusi. Ina maana yule mnyama anakuwa na rangi mbili ambazo ni za mstari mstari, rangi ambazo zinavutia kwa asilimia kubwa. Na tukiangalia wanyama hawa, yaani pundamilia, sana sana chakula chao ni majani ya miti au majani mbalimbali ambao wanyama hawa wanatumia kama chakula chao kikubwa sana. Wanyama hawa yani pundamilia wanaishi maeneo ya grassland, milimani na grassland of Africa. Wanyama hawa ni wanyama ambao wana sifa kubwa sana katika mbuga mbalimbali zinazopatikana maeneo ya grassland of Africa. Na asilimia kubwa ya wanyama hawa wanahitaji kunywa maji. Wanategemea sana kunywa maji kwa asilimia kubwa, kwa sababu maji yanawapa uhai mkubwa pale wanapokula chakula na kujisikia kuwa wana kiu, wanatakiwa kwenda kunywa maji. Kwa hiyo maji ni uhai katika wanyama hawa ambao ni pundamilia. Punda ni wanyama ambao kweli wanavutia na ambao wanapenda chakula cha majani. Pia asilimia kubwa yao ni kunywa maji kiasi. Wametambua kwamba wanyama pundamilia ni wanyama ambao wanaishi kwa asilimia kubwa katika ulimwengu huu, kwa sababu wanakuwa wanategemea sana chakula cha majani, yani identification of animal. Wanadai kwamba asilimia kubwa ya pundamilia hawa wenye mistari mizuri ambayo ina weupe na weusi unaovutia ni wanyama ambao wanapendwa sana na watalii kutoka katika nchi mbalimbali katika dunia hii. Ndio maana walisema kwamba hawa wanyama wana faida kubwa katika ulimwengu wote katika nchi mbalimbali. Pundamilia wa futi 3.5 hadi futi 5 katika mabega na wana uzito wa kilo 200 mpaka 450 ambapo ni sawa na paundi 440,990. Lakini pia pundamilia hawa wanaishi katika kundi kubwa la wanyama zaidi ya punda 1000. Kwa hiyo unaweza ukakuta wanyama pundamilia wana kundi kubwa, yaani huwezi ukakuta kwamba pundamilia amekaa peke yake, hapana. Wanakuwa ni kundi kubwa la wanyama aina ya pundamilia ambao wanakuwa na ushirikiano mkubwa kwa ajili ya kujikinga na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hawa wanyama ni wanyama ambao wanapendeza, lakini pia hawa wanyama pundamilia sana sana wanapenda kujichanganya katika kundi la swala, na swala ni sawa yani na pundamilia, kwa sababu ni wanyama ambao wanapendana tofauti na wanyama wengine, kwamba punda na swala wanaweza kuwa na madhara mbalimbali. Hapana, wana ushirikiano pamoja, hawana madhara, wanaweza kuishi pamoja kwa sababu kutokana na hali ya mazingira ilivyo. Asante sana kwa kunisikiliza na kufuatilia kipindi changu cha Jack TV ambacho kinakuletea vipindi tosha ambavyo vina Kufanya uweze kuelewa mambo mbalimbali yanayohusiana na vitu tofauti tofauti. Asante kwa kuifuatia channel ya Jack TV ambayo inaamsha vipindi mbalimbali kila siku na muda wowote. Amsha amsha na Jack TV. Bye.